Takriban miaka miwili imepita tamasha la Fiesta halikufanyika. Unafahamu mwaka 2020, 2021 ni miaka ambayo tamasha hili halikufanyika kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano unafahamu ugonjwa wa uviko 19 ulivyoingia, lakini pia 2020 ile mambo ya uchaguzi kidogo pale ikapelekea kwa miaka miwili tamasha kuwa kimya. Of course mwaka huu limefanyika kwa mara ya kwanza kule Sumbawanga wakifungua mlango huu wa Fiesta, na imekuwa kuna sababu kubwa sana ya mimi leo kuingia mtaani na kuipa nyota 5 show ya Fiesta ambayo imefanyika Sumbawanga. Ni miaka miwili imekuwa kimya, watu walikuwa wanatamani kujua, je, likifanyika kwa mara nyingine itakuwaje, maandalizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usiku kuamkia leo kule Sumbawanga tamasha hili kubwa kabisa lilifanyika, na sababu kubwa ya mimi kuingia mtaani kufanya hiki ambacho nakifanya ni kwa jinsi ambavyo show ile imefanyika. Kwa hiyo leo niko mtaani kuipa nyota 5 Fiesta ambayo imefanyika Sumbawanga, na kwa sababu miaka miwili imekuwa kimya na mwaka huu imefanyika kwa ukubwa sana, mengi yametokea, na nitapenda niingie kidogo mtaani pia nizungumze na watu wao niwasikilize ambao wameangalia show jana, show wameonaje? Mimi binafsi niliangalia na nitakuwa na yangu machache ambayo nitakupa wewe uweze kufahamu kile ambacho nimekiona pale. Of course najua kuna ambao wameangalia, lakini pia kuna ambao hawakutazama show za wasanii mbalimbali pale Sumbawanga. Of course niko mtaani hapa niongee na watu na nitakupa baadhi ya machache ambayo nimeyaona. Unasema kwamba ili kukuza kiwanda cha muziki Tanzania, mpongeze ambaye anafanya vizuri. Kama kuna kitu umekiona ni kizuri, ili kuendelea kukuza burudani hapa nchini, ni vema kuwapa mashavu, kutoa nyota 5 kwa wale ambao wanafanya vema. So baki na mimi mwanzo mpaka mwisho kuyafahamu haya.
Jina langu mimi naitwa Innocent. Aisee, kwa kweli show ya jana ilikuwa sio poa, hususan kama RAYVANNY, nani huyu Marioo, nani mwingine huyu Mr Blue, ila show ambayo ilinibamba sana RAYVANNY na nani huyu Marioo. Ehe, yani ukija kuangalia, yani ni naweza kusema kama kuna namna ukifanya kitu unafanya hiki kitu kwenda sehemu nyingine, kuna vitu vinabadilika. Si kwa namna nilivyokuwa namchukulia RAYVANNY. Kaua, show ilikuwa sio poa. Kwanza watu wanajiuliza yule nani anaingia? Kwanza mwanzo unaona moto. Moto. Mara unaona kundi la watu kibao. Kitu gani hiki kinakuja? Ilikuwa sio poa. Kwenda kwenda ndo unakuja kumuona mtu katikati hivi, nani? RAYVANNY, kila mtu ha? Nani huyo RAYVANNY, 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 RAYVANNY. Aisee, kwa kweli alichokifanya sio poa. Kaumiza Fiesta nzima. Haijawahi kutokea kitu kama kile pale. Yeah.
Kwa hiyo RAYVANNY jana kwako alikuwa ni bora zaidi.
Yaani kanivutia sana, yani kani surprise. Alikuwa hajawahi kufanya kitu kama kile RAYVANNY.
Basi bwana, shukuru.
Haina noma.
Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda katika msimu huu wa Fiesta ni maandalizi ambayo waliyafanya wiki moja kabla ya show kufanyika. Unafahamu walikwenda kule Sumbawanga, wakawa wanaingia mtaani, wanaandaa mazingira ya show husika. Maandalizi yao kiukweli ukiangalia, naamini wengi tumeona kile ambacho wamekifanya. Ni mpango mzuri sana ambao pengine umesababisha show hii kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Maandalizi kabla ya show ni kitu kimoja muhimu sana. Kwa hiyo kwa hilo pia nawapa nyota 5 waandaaji wa tamasha hili kwa ambacho wamekifanya. Wiki moja kabla ya show walifanya maandalizi makubwa sana.
Bwana, mimi naitwa Agai Lucas bwana. Kati ya vitu ambavyo nimekubali jana ile RAYVANNY nimekubali sana alivyoingia kwanza, alivyoanza show yake kwanza. Mimi natoka kumkubali sana RAYVANNY Boy na namkubali sana, mimi shabiki yake damu damu.
Kwa hiyo jana show RAYVANNY imekukosha.
Imenikosha sana yani nimetoka kufurahia sana yani. Kati ya show zake ambazo nimeshuhudia jana nimemkubali sana yani.
Kijumla show nzima umeonaje?
Show ilikuwa nzuri, show ilikuwa nzuri. Tumeenjoy. Pamoja yani. Nimekubali RAYVANNY Boy hatari sana, jamaa anatisha. Anatisha sana. Na hapo.
Tuje katika show yenyewe ambacho pia nimependa na nimesema nitoe nyota 5 katika tamasha hili Ni maandalizi hasa ya live, lakini pia lights ambazo zimepigwa pale, lakini pia shots ambazo zimefanyika pale. Ukiangalia show ya jana utaona kabisa live ilikuwa iko vizuri sana, lakini pia shots ambazo zimepigwa pale, lakini pia light ambazo zilikuwa pale zilionyesha ni jinsi gani ukimya wa miaka miwili haukuwa wa bure. Of course wamekuwa kimya, lakini wamekuja na wamefanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo upande wa shots, light pamoja na live, vitu hivyo vitatu kwangu mimi nimetoa nyota 5 kwa kile ambacho kimefanyika pale.
Naitwa Gertrude.
Okay. Show umeonaje kwa ujumla?
Kwa kweli show ni nzuri kiujumla, wamerudi kwa ujio ambao ni mzuri, lakini Rayvanny alifanya kitu ambacho ni kizuri sana. Alitumia nani ambao ni unique sana, ambao haijawahi kutokea.
Okay.
Yes.
So kwa wasanii wa jana, Vanny Boy kwako ni bora.
Yes, bora sana.
Show kwa ujumla?
Pia ni nzuri, walijitahidi sana.
Na Rayvanny?
Yeah, perfect, more than perfect.
Okay.
Yes.
Asante.
Karibu.
Moja kati ya kitu muhimu katika matamasha haya ni mpangilio wa show, yaani jinsi ambavyo utaandaa show yako vizuri, basi mafanikio yatakuwa ni makubwa sana. Kwa show ya jana pale Sumbawanga, kiukweli nimependa jinsi ambavyo walipangilia show yao, maandalizi yalikuwa ni mazuri sana. Ndio maana pia nimesema niwape nyota 5 kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo wasanii walikuwa wanapanda, kwa mfano pale nimeona Sarafina amepanda, baadaye akafuata Baddest, akafuata Whozu na wasanii wengine. Yaani jinsi ambavyo mpangilio umepangiliwa, ukiangalia hata mtazamaji ambaye anaangalia nyumbani, lakini pia wale ambao walikuwa katika uwanja pale, naamini wengi walifurahi kuona ule mpangilio mzuri sana. Lakini ambacho pia nimekipenda katika huo mpangilio wa wasanii kupanda jukwaani, jinsi ambavyo timu nzima walikuwa wanawatreat wasanii, lakini kabla ya msanii kupanda unaona kuna historia fulani hivi inaonyeshwa ya msanii fulani. Kwa mfano Marioo wakati anapanda, mashabiki walikuwa wanaona jinsi ambavyo Marioo ameanza huko zamani, ameanzia garage na sehemu kama hizo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo walikuwa wanaweka mazingira ya kumpandisha msanii, safari yake nyuma ilikuwaje. Kwa hiyo utaona mpangilio wao ulikuwa ni mzuri kiasi cha kwamba mtu ambaye anaangalia alikuwa ajutii, unaona kama umelipia hela yako, lakini pia ambaye yuko nyumbani ukiangalia haikuboi, unakuwa unatamani kuona show, ukiangalia show mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo niwapongeze pia kwenye jinsi ambavyo walipangilia show yao kwa kiasi kikubwa sana, ilikuwa ni vizuri.
Naitwa Christopher Lindu, mkazi hapa Salasala Kinyozi hapa Masaki Saluni. Show bwana Fiesta iko vizuri. Fiesta weka maneno eh. Fiesta iko vizuri, jana nimeona show Sumbawanga. Iko vizuri kwa kweli. Iko fresh. Mzuka tu unaona watu wana shangwe nini, afu Sumbawanga unajua hata Fiesta ya mwisho iliyopitaga ilikuwa imejaza sana. Kwa hiyo unaona hata juzi naona jana watu shangwe kubwa yani, watu ni wa kutosha. Mwamko ni mkubwa sana.
Imekuwa kimya kwa miaka miwili, lakini imerudi kwa ukubwa huu unaouona. Unaionaje hii?
Inajaza. Fiesta ni kubwa, Fiesta ni kubwa. Fiesta ya hapa da kwa kweli. Nakumbuka hata miaka ya nyuma Fiesta ilikuwa inajaza kwa kawaida, inajaza. Inajaza sana. Nimeshahudhuria Fiesta da, nimehudhuria Fiesta toka miaka 2008 mpaka siku 10 na ngapi hapa. Iko vizuri kwa kweli. Tunaisubiri. Mimi mdau Fiesta nimeshahudhuria Fiesta ya enzi kina Busta Rhymes wanakuja, sio Ludacris sio nani. Nilikwenda Lil Kim nilikuwepo.
Naitwa Frank Joseph. Mimi bwana Fiesta mwaka huu umefurahisha. Nimeangalia ni Safina alivyo perform, jinsi washabiki walioshangilia. Unajua tuna miaka mingi tumemiss sana Fiesta. Sasa ilivyokuja ndio hivyo, imekuja shamra nyingi.
Au sio? Umeipenda?
Nimependa sana.
Au sio? Show ya Sara umependa sana.
Nimependa sana.
Kwa jina naitwa Tito kutokea Dar es Salaam, maeneo ya Salasala. Kwa show ya jana ambayo niliona Fiesta, kiufupi kwamba inapendeza, imekuja vizuri. Tumombe Mungu tuendelee hivi hivi kama jinsi ilivyokuja. Mungu atatusaidia, nadhani mambo yatakuwa mazuri zaidi. Bless.
Miaka miwili imekuwa kimya, unazungumziaje hii?
Yani kwa watu wengi kwanza kwa kweli wameimisi sana. Yani wengi sana ambao wanazingatia kwamba mazingira kama
Au sio? Shukrani basi.
haina noma basi sana ndugu.
Pamoja. Kingine ambacho nimekipenda katika show ya jana ni jinsi ambavyo wasanii walikuwa wana perform. Performance zao zilikuwa ni nzuri sana. Tumezoea kuona wasanii wengi jukwani wakiimba na playback, yani wana play ngoma alafu wanafuatilizia kwenye uimbaji, lakini kuna wengine unaona wanapiga live na wanaimba na band. Tumeona show nyingi sana ndani na nje. Sasa ambacho kimefanyika katika Fiesta ya msimu huu pale jukwani, msanii alikuwa na option mbili. Kuna ambao walikuwa wanapanda wanapiga live alafu baadaye wanapiga na playback. Kwa mfano Sarafina yeye kuna baadhi ya ngoma zake ambazo alipanda akapiga live, lakini kuna wakati kuna ngoma zake baadhi akapiga na playback. Kwa hiyo ulikuwa una option mbili ya kuona mziki wa live jukwani, lakini pia kuona msanii akiimba na playback. Lakini hiko kimechochea kwa wale ambao walikuwa wanaangalia kuona utofauti katika show. Ukiacha hapo, wengi kila mtu ana maoni yake kwamba msanii fulani ameua, huyu ameua. Lakini kwa ujumla ukiangalia show za wasanii wote usiku wa jana zilikuwa ni kali sana. Kila mtu amefanya ambavyo anatakiwa kufanya, unaelewa, kila mtu alikamia, show ilikuwa kali sana. Sasa mimi ukiniambia nikutajie show yangu bora ilikuwa ni ipi, nitakosa majibu kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii wote jana walifanya vizuri sana, lakini Marioo alifanya show kali sana jana. Hakuwa na vitu vingi sana, lakini alifanya bonge moja la show. Rayvanny vile vile nimependa kile ambacho amekifanya kuingia na timu yake, wala watu wake wamevaa nguo nyekundu zile, wameshika mishumaa. Alikuwa na vitu vingi sana Rayvanny pia jana katika kufanya show yake. Ilifanya pia show kuwa kali, show kunoga. Ukiacha hapo Sarafina kama kawaida tunaelewa ambacho anakifanya jukwani. Sarafina pia jana alifanya show kali sana na wale madensa wake. Feruzi pia alikuwepo, mkongwe, madogo akina Dayo, walifanya show kali sana, J Melody na wasanii wengi, wasanii wa Singeli vile vile. Kwa jumla ni show ambayo imegusa wasanii wengi, kizazi kipya cha sasa hivi, wasanii wa Singeli, wasanii wa zamani wale kina Feruz na wasanii wengine sana. Lakini kwenye mavazi pia wasanii pale jukwaani waliua. Mfano Walls wameingia kama komando na nguo za kijeshi, amevaa nguo za kivita kikamanda, ilifanya pia show kuwa kali. Baddest alivaa nguo kama askari, unaelewa, lakini pia hiyo ilimfanya kuonyesha utofauti katika kile ambacho amekifanya. Kwa utaona kwa asilimia kubwa wasanii kwa nafasi yao wamefanya makubwa sana, walipania show na kweli show imekuwa nzuri, lakini pia waandaaji wao pia wamefanya makubwa sana kwenye kuandaa show kwa ujumla. Kwa hiyo kiukweli ukiangalia kuwa kimya kwa miaka miwili, wengi walikuwa wanatamani kuona je, wakija kurudi tena msimu mpya watafanya nini, lakini tunaona wamekuja na wameonyesha kabisa kwamba wanajua kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo hongera sana kwa timu nzima ya Clouds kwa hiki ambacho wamekifanya kuandaa show kali. Tunaona tukiwasifia watu wengine kutoka nje ya Tanzania wakiandaa show kubwa na bora, lakini pia hapo nyumbani uwezo tunao wa kuandaa show kubwa kama hizi na bora kabisa, au sio? Kama wewe pia umeitazama Fiesta ya msimu huu pale Sumbawanga, niambie umeonaje? Mtazamo wako wewe ni upi? Kipi umekipenda? Msanii gani pengine alikufurahisha? Show ya msanii gani uliipenda katika show ya jana pale Sumbawanga? Niambie maoni yako ni yapi, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco.
E bwana, naitwa Kevin Rafael. E bwana, jana nilikuwa naangalia Fiesta. Kikweli kuna nyimbo zile za Marioo na performance yake ambayo amepanda jukwani nimekubali. E bwana, mimi kama mimi binafsi Marioo katika chati ya kipindi hiki yuko juu. Mimi mwenyewe nimekubali ngoma zake za DX nimezikubali. E bwana, Marioo ametisha sana.
Show nzima kwa jumla.
Show nzima kwa ujumla ilikuwa vibe. Sana sana napenda pale kipindi ambacho aliingia Marioo. Nimekipenda sana, alikuwa yuko vibes. Yeah.
Mimi naitwa William. Yeah. Yani tuseme Fiesta mwaka huu yani nimekubali. Umeona? Kama Rayvanny, Marioo na Sarafina. Yani fresh tu yani na wasanii kibao mbeleni huko. Tutaendelea kuangalia tu jinsi itavyokuwa hivyo. Nashukuru Wameperform vizuri wote. Unaona? Mpaka ma DJ wenyewe pia nimewakubali wote yani. Yes.